Bwana, kuhusiana na habari ya wajamaa ambao walikuwa wamekwama kule katika mji wa Goma, kwa sasa wamekwisha kuachiliwa huru na wale waasi wa M23 ambao walikuwa wamewazunguka. Wanasema kwamba wale waasi wa M23 waliweza kukaa nao vizuri na hakuna aliyeumizwa wala aliyefariki, hakuna ripoti kama hiyo, lakini ni kwamba wameachiliwa huru. Ni kweli kabisa, hata kupaza kwao sauti hawa vijana ambao ni madereva wetu na wa Tanzania na wengine wa kule Kenya imesaidia pia, kwa sababu kama wasingeweza kutoa ripoti kama hii hatuwezi kujua ni nini ambacho kingeweza kuwapata. Lakini kwa namna hii inaonekana kwamba hata hawa waasi wenyewe kuna kitu labda wameona kwamba inaweza ikaleta shida katika hizo nchi ambazo watakuwa wamefanya, katika hizo nchi ambazo madereva wametoka, na pia dunia ingewatazama kwa namna tofauti kiasi kwamba wangeliweza hata kuchangiwa na kushambuliwa na nchi mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa haya yote. Ni taarifa tu nimewapa kwa sasa ili mpate kujua kwamba wamekwisha kuachiliwa huru na wamerejea makwao. Tunamshukuru Mungu sana kwa jambo hili, na tunaomba Mungu aweze kuwaepushia Wakongo katika masuala haya, kwa sababu mpaka sasa wanasema hali si nzuri, hali bado ni mbaya kule Kongo. Mungu awasaidie Wakongo ili wapate kuwa na amani kama na wengine walivyo na amani. Hii ni Julius Mix. Kama kawaida, tuendelee kwa pamoja tukilike, kucomment na kushare na kuweka mawazo yako mbalimbali.